Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 5 aya ya 43 hadi 48. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, pende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu kwa wema, huwanyeshea mvua yake wenye haki kwa wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mwatenda matendo gani ya ziada? Hata watu wa mataifa je, hawafanyi hivyo? Basi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Pendwa katika Kristo, somo la kwanza tulilosikia hivi punde ni mwendelezo wa somo la jana. Jana tuliona kuna watu watatu. Tuliona kuna Ahabu mfalme wa Israeli ambaye alikuwa anatamani ardhi iliyopo jirani ya nyumba yake ilikuwa inamilikiwa na Naboti. Tukamuona Yezebeli mke wa Ahabu ambaye alimhamasisha Ahabu kumuua Yezebeli na kuiba ile ardhi ya marehemu. Leo pia tumeona sasa Mungu ana react. Mungu anatoa mwitikio wake. Katika mwitikio wa Mungu tunapata ufafanuzi zaidi. Tumeambiwa kwamba Ahabu alikuwa mtu safi, mtu wa Mungu, mfalme wa Israeli, lakini hakuwa na msimamo, alikuwa bendera kifuata upepo. Tumemwona Jezebeli. Jezebeli alikuwa ni mke wa Ahabu. Huyu Jezebeli huyu alikuwa ni mtu tu mpagani, mwanamke mpagani. Tena Jezebeli ameenda mbele zaidi, pamoja na kumhamasisha Ahabu amuue Naboti, tena anamwambukiza huyu Ahabu kuabudu masanamu na mamungu tofauti. Mungu sasa anaonesha hasira yake, anaamua kutoa laana kwa Ahabu na uzao wake wote. Tumsifu Yesu Kristo. Matendo, kosa amekosa Ahabu, adhabu inakwenda kuwaangukia hadi watoto wa Ahabu. Ina maana kwamba hata sisi leo pia, wewe unaweza ukafanya kosa lolote lile, dhambi yako wewe inaweza ikaja kuwadhuru watoto wako, lakini pia toba yako wewe inaweza pia ikaja kuwaponya watoto wako. Mungu akasema kwamba basi hawa watu watakufa na kadhalika, kwenye shamba na ndege watawakula nani maiti zao. Lakini baadaye kabisa Ahabu ikamfikia hiyo habari. Ikamfikia habari kwamba wewe umemuoa mtu huko, mtu amekuharibia kabisa. Basi Ahabu akaamua kufanya toba. Alipoamua kufanya toba Ahabu, basi ile toba ya dhati kabisa, akatubu kabisa kabisa, akafunga, akavaa mavazi ya magunia, akafanya toba ya kweli. Mungu akamsamehe. Fundisho moja, katika familia, kama wewe ni baba, usikubali kuendeshwa na mke wako. Tumsifu Yesu Kristo. Usikubali kuendeshwa na mke wako. Simamia taratibu zilizopo. Ahabu alikubali kuendeshwa na mke wake akaanguka dhambini. Wewe usiendeshwe na mke wako. La pili ndilo hili, mke unayemchagua anaweza kawa ni chanzo cha wewe kuanguka au chanzo cha wewe kusimama. Ahabu alichagua mke hovyo, mke mshirikina, mke ambaye anaabudu mamungu hovyo hovyo, akaanguka dhambini, akaanza kuua raia wake ili achukue ardhi.
Aliyompelekea kote huko ni nani? Ni mke wake. Ahabu baadaye akaanza kukaribisha miungu ya kigeni katika ufalme wake kutokana na mke wake. Katika familia, kama una mke au kama unakwenda kuoa, angalia sana unaoa mke wa namna gani. Mke huyo anaweza kaja kuwa ndio anguko lako. Samson alikuwa mtu mwenye akili timamu sana, jasiri, mtu mzuri sana, lakini alianguka kutokana na alifeli kwenye kuoa. Ukishafeli kwenye kuoa, umeshafeli maisha. Hata hivyo, mke ukioa mke bora anaweza kaja kuwa ni chanzo cha baraka kwako, chanzo cha baraka kwako. Yosefu mtakatifu, mpaka leo tunamuona ni mtakatifu, yuko vizuri. Kwa nini? Kwa kuwa alioa mke bora. Bikira Maria ndiyo aliyembeba Yosefu, mpaka leo tunamtaja taja Yosefu, Yosefu, Yosefu mfanyakazi, ni kwa amebebwa na Bikira Maria. Katika ndoa mke ndiyo kila kitu. Sijasema kwamba mke ni kichwa cha familia. Mke ni injini ya familia. Mke ni gearbox. Mke ni nani? Ni gearbox. Mke ni nani? Ni waziri mkuu wa familia. Sijasema kwamba ni kichwa, lakini mke ndio kila kitu. Kama umeoa mke wa hovyo, ndoa yako itakuwa ya hovyo na utajuta. Lakini kama umeoa mke bora, ndoa yako itakuwa yenye baraka kabisa. Samson alioa mke hovyo, akaja akafa vibaya kabisa. Ahabu hali kadhalika alioa mke wa hovyo, akataka kuanguka dhambini na alianguka dhambini, lakini tushukuru Mungu alikuwa na msimamo. Hata hivyo, tunapokuwa viongozi ni vizuri kusimamia haki, kusimamia haki. Hata kama raia yako amekukera, usimzushie, sijui amemtukana Mungu, sijui ni nini. Hapana, usimzushie. Tenda haki, zingatia haki. Hata hivyo, somo la Injili linatuambia kwamba tusiwe watu wa kulipa kisasi, tuwe watu wa kusamehe. Injili Mathayo 5:43-48. Tuwe watu wa kusamehe, tuwasamehe wanaotukosea. Hata kama umeshaoa mke wa hovyo, ipo nafasi ya kumbadilisha mke wako akawa mke mwenye akili timamu. Mpeleke mbele za Mungu. Hata kama umeolewa na mume wa hovyo, mnafahamu waume zenu wakoje, wengine waume wengine wa hovyo. Kama mume wako wa hovyo, mpeleke kwa Mungu, Mungu mwenyewe atamtibu. Wengine wake za hovyo, kama mke wako wa hovyo, mpeleke mbele za Mungu, atamtibu. Na baada ya kumtibu, basi mtaweza kuishi vizuri kabisa. Lakini kama hujaoa, take care, usioe mume wa mke wa hovyo. Hata hivyo tunaambiwa kwamba tunapaswa kumuomba Mungu, tumpende Mungu katika kutaka na kutenda. Sala ya mwanzo ile, utujalie tukupende katika kutaka na kupenda na kutenda.